Karibu kwenye update za leo kuwahusu Manchester United au Red Devils kutoka pale OT. Moja kati ya taarifa kubwa na muhimu wakati huu ama siku ya leo ni kwamba deni la Manchester limeongezeka. Deni ambalo anadaiwa Manchester limeongezeka na kufikia kiasi cha pauni milioni 773, huku gharama ya mishahara pia ikipanda na kufikia pauni milioni 384, na hizi ni hesabu za robo mwaka. Bili ya mishahara imeongezeka zaidi tofauti na msimu uliopita, lakini gharama ya deni hili kubwa la Manchester la pauni milioni 773 pia limeongezeka ikilinganishwa na mwaka uliopita ambapo deni lilikuwa chini ya pauni milioni 700. Na katika deni hili la pauni milioni 773, kiasi cha pauni milioni 506.5 zilikopwa na familia ya Glazer Family ambazo walikopa kwa ajili ya kuweza kuinunua Manchester wakati huo. Kwa deni hili kubwa la Manchester limeendelea kuongezeka zaidi. Sasa kutokana na taarifa ambazo zimetoka leo hii kuhusiana na hili deni, mmiliki mpya wa Manchester Sir Jim Ratcliffe pamoja na Ineos wao wanatafuta mbinu mpya au wametafuta mbinu mpya ya kuweza kupunguza gharama za klabu ya Manchester, na wamepata kampuni ambayo inaitwa Corporate Restructuring Firm, ambao wao sasa watafanya kazi ya kupunguza gharama zote za fedha ndani ya United, na hii inaweza ikawasaidia Ineos kuweza kuwa na pesa ambayo itaifanya klabu kujiendesha, lakini kufanya sajili katika kipindi cha usajili. Na watachoangalia hii kampuni mpya ambayo Ineos wameipa nafasi ya kuanza nao kazi ni kuweza kupunguza mishahara mikubwa kwa wachezaji, kupunguza wafanyakazi kutoka 1000, na inaelezwa kwamba robo ya wafanyakazi wa Manchester watapunguzwa, kwa hiyo huenda wakabaki watu 700, 600 hivi. Kwa hiyo itakuwa wanaangalia vitu kama hivyo, lakini pia gharama nzima za uendeshaji wa Manchester wa corporate restructuring firm watakwenda kuziangalia na kuhakikisha wanazipunguza ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo Manchester changamoto bado ziko nyingi, na deni hili la pauni milioni 773 ni gharama ambazo zilisababishwa na Glazer Family ambao bado wanaendelea kuwa wamiliki wa Manchester kwa angalau asilimia 75, huku Ineos wao wakiwa wanamiliki kwa asilimia 25. Hizo ndizo mambo ambayo yanaendelea kwa sasa kwenye swala la fedha ndani ya United. Lakini taarifa kuhusiana na majeruhi ni kwamba inaelezwa beki Lisandro Martinez Licha the Butcher anatarajiwa kurejea mazoezini kuanzia wiki ijayo. The Butcher aliumia tangu Februari 4 ambako amekuwa nje ya uwanja kwa muda. Lakini taarifa za leo pia Licha amejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Argentina kwa ajili ya michezo dhidi ya El Salvador pamoja na Costa Rica, michezo ambayo itachezwa baadaye mwezi huu. Kwa hiyo Licha amejumuishwa kwenye kikosi hicho na meneja wa timu ya taifa ya Argentina. Lakini mashabiki wa Manchester baada ya taarifa ya Licha kuitwa, wameweza kuhamaki na wanasema kwamba bana, jamaa hapaswi kuitwa, tuachie mchezaji wetu kwanza aweze kupona vizuri. Lakini Manchester wenyewe wameridhia Licha kuitwa kwenye kikosi chao, kikosi cha timu yake ya taifa Argentina, na tutasubiri sasa kuona maendeleo ya Licha kwenye swala la majeruhi atakuwa amepona vipi, lakini huenda wiki ijayo Licha akawa anarejea kufanya mazoezi na kikosi cha kwanza. Taarifa za majeruhi wengine ambao wako ndani ya Manchester United, mshambuliaji Rasmus Højlund ambaye pia ni majeruhi anatarajiwa kuwepo kwenye mchezo wa weekend dhidi ya Liverpool, na hii taarifa imetoka kwa meneja wa timu ya taifa ya Denmark Kasper ambaye alikuwa anazungumzia wana mawasiliano mazuri na Erik ten Hag, lakini wanatarajia kwamba baada ya kutoka kwenye majukumu ya klabu atakuwa anakuja kuitumikia timu ya taifa kwa sababu tunaenda kwenye international break. Kwa hiyo meneja huyu au kocha wa timu ya taifa Denmark amethibitisha kwamba Rasmus Højlund atakuwa yuko fiti kucheza mechi dhidi ya Liverpool. Na alikuwa akizungumzia pia maendeleo ya timu yake ya taifa, ndio akamgusia Rasmus Højlund kwamba atakuwepo siku za hivi karibuni, na akiamini kwamba kile ambacho amekizungumza na Ten Hag kitaendelea kuwa vile vile ambapo walikubaliana. Lakini mbali na Rasmus Højlund, Harry Maguire ambaye pia alikuwa nje kwa muda inaelezwa naye atakuwa fiti kurejea na atakuwa sehemu ya wachezaji kwa ajili ya mechi ya Liverpool. Beki wa kulia Buibui Aaron Wan-Bissaka pia inaelezwa naye yuko tayari kuweza kurejea uwanjani kwa ajili ya mchezo wa weekend dhidi ya Liverpool ikiwa ni kombe la FA. Lakini pia Mason Mount ni mchezaji mwingine ambaye yuko tayari inaelezwa, na awali ilizungumzwa kwamba itasubiriwa mpaka kutoka kwenye international break ili aweze kurejea uwanjani, lakini sasa kwa taarifa zilizopo ni kwamba Mason Mount pia na yeye yuko tayari kurejea kuelekea mchezo huu dhidi ya klabu ya Liverpool. Kwa hiyo Rasmus, Maguire, Bissaka, Mount wako fiti kabisa kuelekea mchezo wa Liverpool, na hawa ni majeruhi ambao walikuwa wapo kwa muda, lakini Luke Shaw bado anaendelea kusalia kuwa nje ya uwanja. Halikadhalika Tyrell Malacia, yeye ni kama vile ambavyo taarifa zilivyo, ni mpaka mwishoni mwa msimu huu huenda akawa hayupo uwanjani. Naam, taarifa nyingine wakati huu John Mutton, director wa Manchester wa football, lakini Marty Hargreaves ambaye yeye ni head wa negotiation bado wako kule nchini Hispania ambako leo hii walikutana na director wa FC Barcelona Deco, nyota wa zamani wa Kireno huyu pamoja na nyota wa Barca. Walikutana kwa ajili ya mazungumzo, lakini bado wanaendelea kukutana na viongozi mbalimbali. Inaelezwa pia watakutana na viongozi wa Real Madrid, lakini Juventus pia. Bado kuna viongozi wengi wa vilabu vingi barani Ulaya wanakutana nchini Spain katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo John pamoja na Matt wameendelea na mazungumzo yao na viongozi mbalimbali, na pia kunaelezwa kuna makubaliano ya siri ambayo hajawekwa wazi kwamba huenda Barca wakamsajili Mason Greenwood, na tayari Manchester imekwisha kuweka dau sasa la kumuuza Mason Greenwood ambaye yuko Getafe kwa mkopo, na dau hilo ni pauni milioni 50 kwa mtu ambaye atamtaka Mason Greenwood. Kwa bado mambo yako hivyo. Lakini taarifa nyingine kutoka nchini Ujerumani ni kwamba Jadon Maliki Sancho ambaye yuko Borussia Dortmund kwa mkopo hataki kurejea Manchester United chini ya utawala wa Erik ten Hag, anataka kuendelea kusalia kuitumikia Borussia Dortmund, na tayari Borussia wanataka kufanya mpango wa kuongeza mkataba wa mkopo wa muda wa msimu mwingine zaidi ili Jadon aendelee kusalia kwenye klabu yao. Lakini Manchester tayari walikwisha kuweka taarifa wazi kwamba wanataka kumuuza Jadon Sancho kwa gharama ambayo angalau inaweza ikawa chini. Walimnunua kwa 73 milioni, lakini walikuwa tayari kumuuza kwa paundi angalau milioni 50 ili kuweza kurejesha gharama ya ununuzi wa mchezaji huyu wa Kiingereza ambaye kwa sasa yuko Ujerumani akicheza kwa mkopo. Lakini taarifa zinazohusu usajili siku ya leo, scout wa Manchester pia walikuwa wakimfuatilia Ederson da Silva Brazil anayekipiga kwenye klabu ya Atalanta, ambaye walikuwa wakimwangalia katika mchezo wa weekend kati ya Atalanta na Juventus, na huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatajwa wako kwenye wishlist ya Manchester kuweza kusajiliwa. Utakumbuka Ederson hata kabla ya dirisha dogo kuanza alikuwa ni mmoja wa wachezaji ambao walitajwa sana, na kwenye dirisha dogo alitajwa sana, lakini hakuweza kusajiliwa. Kwa hiyo inaelezwa pia walikuwa wakimfuatilia katika mchezo dhidi ya Juve ili kuona kama anafaa kuweza kusajiliwa na Manchester United. Lakini taarifa nyingine leo inamhusu Jules Kounde ambaye yuko kwenye klabu ya FC Barcelona. Kounde inaelezwa kwamba Manchester wana interest kubwa ya kuweza kumsajili mlinzi huyu wa Kifaransa, na kile ambacho kinachagizwa ni kwamba FC Barca wako kwenye hali ngumu ya kifedha, kwa hiyo huenda ikawa rahisi kwa wao kumuuza mchezaji huyu moja kwa moja. Lakini taarifa nyingine ya usajili siku ya leo inamhusu kiungo kutoka Monaco Yusuf Fofana ambaye inaelezwa huyu ndiye mbadala sahihi wa Casemiro, na Erik ten Hag anamuona kama ndiye mtu ambaye anafaa kuja kucheza nafasi ya Casemiro. Na kwa mujibu wa taarifa hii ni kwamba Manchester watalazimika kuweza kulipa gharama kubwa kidogo kumpata Yusuf Fofana. Lakini pia taarifa nyingine kutoka nchini Ufaransa ni kwamba United ina wasiwasi na dau ambalo limewekwa na klabu ya Nice ya kuweza kumuuza mlinzi wake Jean Todibo ambao ni kiasi cha pauni milioni 47.51 ambazo Nice wanazitaka, na inaelezwa Nice hawatakuwa tayari kupunguza bei hii licha ya kwamba Ineos wanaimiliki pia klabu ya Nice. Kwa Nice bado watauza mchezaji kwa gharama ambayo wao wanataka, lakini Manchester United wanaona kama gharama hii huenda ikawa kubwa sana ya kumsajili Jean Todibo ambaye ni mmoja kati ya wachezaji pia wanaotajwa wapo kwenye matarajio makubwa au wishlist kubwa ya Manchester katika kuweza kuboresha safu yake ya ulinzi. Hizo ndio update za wakati huu za Manchester United. Usiache kusubscribe, kulike na kushare kupitia hapa hapa Local Content.